Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sasa wewe jina lako nani?
Karibu baba.
Huku tunatembea. Jina lako nani? Huku tunatembea. Eh?
Mimi jina langu naitwa Onga.
Oh, ah.
Onga.
Okay.
Hama isho akabitamna puna pache e isawa bi kwa pia hama gelani bi i obia zabi kwetu hama hama na hama nyuye gelana.
Okay. Na hapa ndipo mnapoishi siku zote.
Ehe, siku zote mvua zikinyesha tunatoka kule tunakimbia sehemu ambayo hamna mavua, tunakuja kulala hapa.
Mm. Mm.
Hapa ilikuwa ni familia ya babu yetu ya zamani.
Okay.
Ehe.
Mbona kuna michoro?
Kuna michoro
Mlichora nyinyi au kuna watu walikuja wakachora?
haya tulichorwa na mzungu mmoja tuliishi naye hapa kama miaka 3 hivi.
Ah.
Akaamua kuchora kuweka kumbukumbu.
2018.
2018 akajaribu kuchora, kuna tandala alikuwa hapa, kuna umbwa alikuwa anafukuza tandala hao hapa. Alijaribu kuchora, kuna akina mama walikuwa wanabeba mzigo wakiwazabe hawa hapa, wakati wanabeba ilikuwa kuna mama anabeba kitu, lakini baadaye watu wa culture hao wazungu wanapokuja hivi wakatuambia na serikali ya kwetu wakasema, mbona zile mchoro wameharibu, kwa nini tusifute?
Mm. Mm. Eh. Mm.
Wakakuja na kitu nyeusi kujaribu kufuta, kwa sababu ilikuwa na rangi kama yale ambayo ilikuwa na
Kuifuta.
Ile kitu inatoa mbio.
haya.
Okay.
Wakajaribu kufuta kile kitu.
Kwa kuna mzungu aliishi hapa mwaka mzima.
Tulikaa nao sana mwaka kabisa hapo.
Mwaka.
Hii kitu sijui natoaga hii moto.
Okay.
Haya, mheshimiwa, angalia huku ndani, njoo huku ndani kama huku
Mm. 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 Eh.
muona kule kuna yale mafuvu, kuna mamifupa kule ndani.
Mm. Okay.
Karibu karibu karibu, chikina ndawa no chikina chikina kule cheki, kuna mifupa makubwa makubwa huku yako huku yako huku mpaka yako ndana kule.
Kule. Eh. Eh.
Yalikuwa ya watu kule wa zamani, tuketi tunaishi wa babu zetu, mamifupa yale yalikuwa yako, kuna watu walikuwa wanafichwa huku ndani.
Mm. Okay. Kwa akifa na anawekwa huko.
Anaweza kusukumiwa huko ndani.
Okay.
Kwa hiyo hapa, je, hapa nyinyi mnaingia
Hapa paka tutoe hii ndio tuingie. Kuna mifupa ya kutolewa, kama ukitaka unaweza ukachukuliwa hata yani za watu wa zamani huko, sijui ni watu sijui ni wanyama.
mifupa ya nini? Umepata?
Kwa hiyo huko kuna mifupa ya watu.
Una
Mm.
tochi nikutolee mifupa ingine hapo.
Torch. Simu yako.
Ngoja nikupe
Jamani, huyu ni Mhadzabe ameingia chini ya pango kuangalia tochi, kuangalia mifupa ambayo ipo huko chini ya pango, mifupa ya enzi za mababu na mababu.
hapo, angalia tu
Wanasema zamani walikuwaga zamani ya waziki.
ndio hapo sasa.
Jamani, tuwe na subira. Ameshuka huko chini kwenda kuchukua mifupa.
Zingine ziko mbali.
Zinatosha.
Inatosha hiyo. Pole pole pole,
Nimepata uti wa mgongo ya
uti wa mgongo.
mgongo.
Okay. Okay. Sawa,
Maiki yangu imerudi kweli?
hebu tutoke nayo huku sasa, tujaribu.
Maiki yangu imeacha.
Hii ni uti wa mgongo.
Hii hapa.
Eti Hadzabe.
Ah, yes, sawa.
Kile nilikuvalisha aya umekiacha.
Kama na chikini.
Akakiacha kule.
Kiko kama hiki hapa.
Ingizana.
Kama hiki.
Kama hiki hapa. Unakuja nao.
Hii ni mifupa ya wahenga takriban miaka 70 iliyopita.
Umekiona?
Ngoja.
Umekipata?
Sawa.
Kishuki cha
Mpaka kule ndani kuna mifupa makubwa, mpaka kuna kichwa pofu.
Eh,
Inatosha.
inatosha.
Hii ni nini?
Hii nadhani hii ni kwa mfupa ya zamani kabisa. Hii ni faru nadhani.
Ni mfupa wa faru.
Faru ile sehemu za nguli nguli ile.
Faru, babu aliua kafaru hapa.
Watu wa zamani.
Mimi nilikuwa bado kijana. Nikaambiwa fichika haraka. Maana
Mkale sana.
ama bawa.
Na hii
Hii yenyewe ni mgongo ya faru. Umeona?
Huu ni mgongo wa faru.
Hii ni mgongo wa faru.
Okay.
Mgongo ni kama hii.
Sasa hii
Huu ni mgongo wa faru umesema.
huu ni mgongo wa faru.
Na hii
Hii ni ya binadamu.
Mtu.
Hii ni mgongo ya mtu.
Uti wa mgongo wa mwanadamu.
Uti wa mgongo wa mwanadamu. Jinsi inapokaa umeona huku kwenye makongoyo.
Huku.
Huku kwenye kongoyo huku. Sawa. Kwenye kongoyo huku.
Tulimfichaga babu hapa anaitwa Mange.
Mlimficha babu yenu
Mange.
Alipokufa.
Anaitwa Mange.
Mange.
Kondo zikabaki yakabaki haya. Na ndugu mtazamaji, nafikiri kama unavo nani hapa, hiki tumeambiwa ni uti wa mgongo wa mwanadamu. Kipindi cha miaka hiyo, karne hiyo, mababu zake na hawa kipindi wako wadogo walishawahi kumficha hapa baada ya kuwa amekufa, na tamaduni zao wanasema kwamba walikuwa wakifanya hivyo kwamba akija analiwa na fisi, wanakuja wanamkagua kila baada ya siku kadhaa kujua kwamba ameshaliwa na fisi au la. Kwa hiyo haya ni mabaki ya wahenga waliokuwa wakiishi kwenye mapango haya. Huu ni uti wa mgongo wa binadamu. Naam. Na hapa
Hii ukiangalia ukicheki hii ni ilikuwa zamani sana. Hii ni papa sama, hii ni nani ya mtu hii.
Ni hii, naam.
Ni hii. Umeona hii ya paja ya kuungana hapa kwenye kuuno.
Ni mfupa wa paja kwenda kuungana si ndio namna hii.
Ndio hii inashuka huku.
Sawa, nimeshakuelewa. Haya, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa tafiti zetu, ni watafiti bado tunaendelea na tafiti zetu katika upande wa tiba, lakini pia tumeambiwa kwamba huu ni mfupa wa mwanadamu ambaye karne hiyo alikuwa akiishi hapa kwenye mapango, Baada ya kuwa amekufa walimuhifadhi hapa. Tukasema kwa tumeambiwa kwamba hii ni moja ya mgongo, lakini pia hii ni katika upande wa ni mfupa ambao uko umeunganika kwenye paja hapa kushuka chini.
Ngulinguliko. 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 Boko.
Huu ni mfupa ambao unaunganika kwenye paja kushuka chini. Kwa hiyo ni mfupa wa mwanadamu ambaye amefariki muda mrefu, miaka hiyo, karne hiyo. Na hisi ni nyakati za Nyerere huko, kwenye tawala za Nyerere bila shaka.
Hamna hata Nyerere
Hata Nyerere ilikuwa bado
Hajakuwa
Hamna bado.
bado
miaka 100 iliyopita.
miaka 100 iliyopita, inasadikika ni miaka 100 iliyopita.
wale wazee wa zamani.
Kwa hiyo ni muda mrefu sana, ndugu zangu. Mambo ni mazito, mambo ni mazito, na tunaendelea na tafiti zetu bado.
Bawa kama hapa haiko hii hata ukati
Huwezi tembea.
Hii ndio ilikuwa yote ya mtu. Ongoyoko. Ongoyoko.
Ongoyoko.
Ongoyoko.
Ongoyoko.
Utang'ata meno.
Haya.
Huko mbele
Na huku kuna mafuvu hakuna.
Utaendelea kuzunguka uangalie nyumba ya Wahadzabe zamani yote. Karibu.
Tunaendelea kwenye tafiti, bado tuko kwenye
Rudisha hiyo.
Haya, hii sasa
Lete vitu vya huku. Ya kwanza sina sasa kwa aga la mimi. Bawa, tupande kwa hapa. Babie, tupande kwa hapa. Bawa, tupande kwa huku.
Tunapita huko.
Iko.
Jamani, bado tupo huku kwa ndugu zetu wa Hadzabe na napitishwa kwenye mapango haya. Wanataka katuoneshe namna ambavyo wazee wa kizamani wa Hadzabe walivyokuwa wanaishi, lakini pia na wao namna wanavyoishi. Kwa na sisi tupite hapo.
Wewe unaweza kupita hivi.
Haya jamani, msisahau ndio hapa bwana.
Umeona bawa?
Ndio.
Hapa kuna shimo ingine tena ya kuweka watu wakati ya kufariki.
Ndio.
Kuna sehemu ya kuficha huku.
Okay.
Wakati anaumwa tulikuwa tunaweka huku wazazi wazee wa zamani walikuwa wanaingiza kupitia huku.
Unaenda kule chini?
Hii ni tundu, umeona kama vile imechongwa.
Naiona ile.
Zamani ilikuwa ni refu sana na imesafishwa.
Okay.
Umeona tunatumia vitu kama hivi, tunawasha hii kitu moto. Umeona ya zamani hii, miaka nyingi sana. Hii tunawasha ili tunaingia kule tukimulika kutumia hizi.
Okay.
Umeona?
Njoo nitoe hii.
Tunaenda huko ndani, huko ndani kabisa huko.
Okay.
Hasa kipindi wakati watu wanapita huku, sisi Wahadzabe, mwanaume anaachwa hata pale.
Kwa hiyo zamani mwanaume akifariki anaachwa wazi ila mwanamke anafichwa kwenye pango hili.
wazi wazi, Anafichwa ndani kabisa, anaweza kuweka hata mawe hivi tu kazuliwa zuliwa.
Okay.
Ila wakati tunatukuja kumchungulia kama kuna mnyama wote amefanya, lazima mlete mnyama au nyama, utumbo, ngozi, unakuja kukatakata, unatupatupa hivi, hata fisi akipita anapata harufu ya kuja kujumulisha na yule mtu tuliomweka huko.
Okay. Kwa lengo lenu mlikuwa mnataka aliwe na fisi.
Auliwe tu na fisi.
Okay.
Ili siku nyingine tukizunguka tukirudi hamna mfupa, kila kitu tunaishi.
Okay.
Ndio maana tunafanya hivi.
Okay.
Tutazunguka hapo, tutaangalia ilikuwa wazee wanalala hapo, wanakaa hapo, na tutapanda kule juu. Wakati tukikutana na wanyama kali tunaenda kujifichaga wapi? Karibuni. Na hiyo aina siku kwa haya. Unaona babu? Huku ni manyumba zamani. Mtu na familia, manyumba. Hii milima yote ni pango. Umeona ile tundu iliyoingia kule? Inakuja kutokezea hapa.
Oh. Inatokea hapa.
Inakuja kutokezea hapa. Tukikutana na wanyama wakali wametukuta, tunapita hapa. Twende, tunapita hapa. Tuko pamoja? Tunapanda hapa. Galene. Bawa. Unatakiwa upande.
Natakiwa nipande?
Benasi benasi. Baya unu msumbufu amana. Eh? Nakuja sasa labda.
Bwana huko hatuwezi bwana. Huko hatuwezi bwana.
Ah, njoo angalia natembea tu ase kama chini jamaa yangu. Nini shida?
Ah.
Eh?
Eh?
Eh.
Mpige hatari bwana. Bwana huko hatuwezi.
Yaani huku unasimama unatembea. Muona jamaa anakimbia?
Eh.
Kimbia naye.
Ah, huu mtihani wa leo. Eh? Eh?
Hii ndio sehemu ya kuwachunguza wanyama wa hii tunaangalia kila kona,
Bwana huko naogopa bwana.
Eh? Hapo.
hawezi kupanda hata
Sikiliza.
Eh.
Ukifika huku kuna sehemu ya kuvuka huku kwenye hii dari ya kulala.
Eh. Ndio tunatokea huko.
Hautoki, unarudi hapa.
Bwana huko mimi naogopa.
Hapa sasa ndio sehemu ambao tembo akitufukuza tunapanda kwenye hii milima tunajifichia huku juu.
Eh. Okay.
Wanyama wakali hata kama anatoka kule anakuja, tunaanza kumzuilia kuanzia hapo kwako.
Okay.
Tunamwasha, anarudi, anakuja anatuarasha. Wanaume wote tukisimama hapa, mnyama anarudi.
Anarudi.
Ndio maana tunajihami hapa juu. Na huku juu tunatafuta kuangalia wanyama wakitembea.
Okay.
Ukimwona unaruka, unaenda kumfuatilia.
Eh. Okay. Sawa sawa.
Karibuni.
Shikeni, mimi nimeogopa huko bwana. Au Dr. Riziki ungepanda wewe?